Nimekutana na bidada hapa ambaye yeye anatokea Mati Clinic, au anajihusisha na masuala mazima ya kutekea watu ambao wamekuwa na uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. So nataka kupiga naye story kidogo. Habari yako dada?
Salama, mambo?
Mzima?
Mzima wa afya kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shomanela Masanja.
Kutokea wapi?
Mimi ni wa mkazi wa hapa hapa Mwanza na naishi hapa hapa Mwanza.
Unadili na issue gani sana?
Kwa sasa hivi ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Na issue nzima ya ambayo yaani imekuleta hapa kwenye tamasha hili la maadhimisho ya kilele cha kupinga vita dawa za kulevya ni issue gani?
Ishu nzima iliyonileta kwenye tamasha hili kwa sababu si ndo waraibu wenyewe, ndo tamasha letu. Kwa hiyo tumekuja kuhudhuria kwenye kilele hichi ili kusikiliza maneno ya mkuu wa mkoa anavyotupa moyo, anavyotuliwaza, ndio maana tumefika hapa.
Kwa hiyo wewe ni mraibu ambaye umetumia madawa ya kulevya.
Ndio.
Umetumia kwa muda gani?
Miaka mingi
Miaka mingapi? Wewe uweze
toka kuanzia 2001.
kutoka 2001. Kitu gani ambacho kilikusukuma zaidi mpaka kuingia huko?
Kilichonisukuma ni makundi, wanaume. Yaani kifupi ni mwanaume wangu ndo aliyeniingiza.
Na mpaka sasa hivi ushatoka kwenye huo uraibu au bado upo?
Nilishatoka kitambo sana.
Muda gani ulitoka?
Sasa hivi nilitoka, nilienda Dar es Salaam, nikaanza tiba Mwananyamala kliniki. Nimetoka, nilianza 2006. Kwa hiyo nimekaa pale, nikatoka, nikarudi huku tena. Kwa hiyo bado naendelea na tiba.
Wito wako kwa watu ambao wanaendelea kutumia madawa ya kulevya, watu ambao wameathirika ni upi?
Wito wangu mimi jamani, vijana wenzangu, tena hasa watu walioko kwenye mavyuo, mashuleni, vijana mnaotoka majumbani huko mnakuja mijini kutafuta maisha, msipapalike. Alafu usifate makundi ambayo unaona huendani nayo. Yaani vishawishi vikubwa huwa ni makundi. Yaani kifupi makundi yanasababisha, yanaingiza kwenye uhatarishi mkubwa sana. Mfano kama mimi ni makundi. Alafu kitu kingine, wazazi wetu, mtapokuwa na watoto wenu jamani, muwe mnawatoa auti, wanaona changamoto za nje. Msiwe mnawaweka watoto majumbani. Na yenyewe ni athari inachangia. Unamfungia mtoto majumbani, na maana akitoka nje akikutana na vitu kama hivyo anaona vitu vya kawaida, kumbe ni athari tena kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba vijana jamani, msiingie kwenye makundi hatarishi. Ni mabaya sana, yatawasababishia matatizo makubwa. Maana kama mraibu, ina maana tayari ukishakuwa mraibu wewe, jamii inakuchukulia poa poa, inakudharau, wanakudhalilisha kila kitu kutokana na kitu unachotumia sio sahihi. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuomba makundi jamani, tusiyafate. Umekuja mjini kijana, umetoka majumbani kwenu, fata kilichokuleta. Maana kule unapotoka kuna shida, au kama umekuja kutafuta maisha kwenu kuna raha, basi fuatilia maisha yako. Achana na mambo ya makundi. Alafu na vijana mlioko machuoni, mnapenda sana starehe. Tunawaona kila siku kwenye maklabu. Yaani nyie starehe ndo zenu. Utapelekwa kwenye shisha, utapelekwa kwenye bangi, utapelekwa huku. Huko unaenda kupotea. Mimi nashukuru Mungu sasa hivi nipo kwenye tiba Mati Kliniki Seketule. Nashukuru sasa hivi nimepata familia yangu, ni mke wa halali wa ndoa. Nashukuru Mungu mambo yanaendelea, lakini mwanzo nilivyokuwa nilikuwa siwezi hata kusimama kuongea na vijana wenzangu. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa najishtukia. Hata unaenda kuomba kazi sehemu, huwezi ukapata jinsi ulivyo, mtu anakudharau. Lakini sasa hivi alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaka Juma Mabokelo kutokea mtaa Busweru hapo Bujingwa.
Au sio? Wewe ni mraibu eh?
Ndio nimekuwa mraibu kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka karibia toka 2012
Kwa muda gani? Yes, kwa muda gani? Toka 2012.
mpaka leo hii ni miaka 12.
Ushaanza matibabu?
Nimeshaanza matibabu mpaka sasa hivi nimepata nafuu. Mnavyoniona hivi nina unafuu, maana kipindi natumia madawa sikuwa hivi. Naona niko smart fresh kabisa. Ila nachoomba mheshimiwa aweze kutusaidia, maana tunaweza kumaliza tiba alafu tunakosa ajira, maana vijana wanakosa ajira, wanamaliza tiba kweli salama vizuri kabisa, lakini ajira wanakosa, hadi wengi wao mwisho wanajikuta wanarudia wapi? Kwenye madawa. Lakini wangekuwa wanapata kiajira, at least mtu hawezi kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo tunachoomba kabisa mheshimiwa aweze kutusaidia at least ajira, Hawa waweze kutuwezesha kitu fulani chochote kile. Aweze kutuwezesha na ndugu zangu.
So nataka kujua matibabu ulianza lini?
Matibabu nimeanza 2018.
2018. Bana, nashukuru sana kwa time yako. Mheshimiwa atapata maneno yako na atakusikiliza vizuri. Au vipi?
Haina shida.
Bless sana.